Lile kisi likawa limekusafirisha mbali sana kimawazo, na kwa kuwa ulikuwa umeshalewa, basi kila mara ukawa unamwangalia Linda kwa jicho la uchu, na Linda akawa kila akiona wale waandishi wanawaangalia anafanya kitu cha kimahaba. Hali ikawa hivyo mpaka mkaondoka mkarudi hotelini. Kufika wote mmelewa. Linda akavua kile kiguo chake cha kichokozi, akabaki na chupi na sidiria, akajirusha kitandani. Ukawa umesimama unayaangalia maungo ya binti mrembo wa rais yalivyojigawa pale kitandani. Jicho la kilevi na uzuri wa Linda vikakufanya ukashindwa kujizuia, ukajirusha kitandani, ukaanza kumshika kimahaba. Linda akashtuka na kuinuka, akaanza kugomba, kwa nini unamshika bila sababu yoyote? Akakwambia usisahau majukumu yako, mtaigiza mume na mke mkiwa nje tu. Akakusema sana na wewe ukakasirika sana, ukaanza kumwambia wewe ni mwanaume rijali, huwezi kuvumilia kumwona binti mrembo kama yeye akiwa katika hali ile. Linda akakwambia kama huwezi kuvumilia nenda sebuleni, ila anaomba usimsumbue. Akarudi kulala. Wakati unajiuliza cha kufanya, ghafla ikaingia message. Kuisoma, mheshimiwa anasema kesho kutwa anaomba asali yake asiikose tafadhali. Ukazima simu, ukaona bora uendelee kunywa, ukanywa mpaka ukazima, ukalala kabisa. Uchovu wa pombe ukakufanya ulale sana. Ukaamka saa 7 mchana, ukakuta Linda amekaa pembeni yako, akaanza kuongea na wewe. Akakuomba radhi kwa kilichotokea jana usiku. Akakwambia anajua wewe ni rijali na sio kama Frank, anaomba umsamehe sana. Ukamwambia unaomba akusamehe pia, ni pombe tu ndio zimesababisha. Ukamuuliza ina maana yeye huwa hahisi kitu kabisa anapokiss na kufanya vitu vya kimahaba na mwanaume? Linda akakwambia yeye hamjui mwanaume tangu azaliwe, na kwa hatua aliyofikia anahisi yeye ni kama mwanaume tu, sababu akiona wanawake anawatamani sana. Ukashangazwa sana na maneno yake. Linda akakwambia sikia, kesho tunarudi nchini kwetu, amka uoge, ule, umalizie kusoma kilichotuleta. Ukaamka, ukainuka, ukaoga, ukala. Lengo la kutoroka bado lipo moyoni mwako, lakini ukaona acha uendelee kusoma tu. Ukasoma mambo mengi kuhusu Frank, lakini jambo moja likakusononesha na kukukosesha sana raha. Jambo lenyewe ni kuwa Frank huwa analala na Mheshimiwa Rais chumba kimoja, kitanda kimoja kila siku. Jambo lile likakukosesha sana raha, lakini ukajipa moyo kila ulipokumbuka kutoroka. Basi kesho ikafika na muda wa kuondoka ukawadia. Mkajikusanya, mkaondoka. Kwenye ndege mambo yalikuwa kama mlivyokuja. Mlikaa pamoja, lakini ndege hii hamkupanda na wachezaji wala wale waandishi. Kwenye ndege mawazo yako yote yakawa utaenda kumweleza nini Mheshimiwa Rais akuelewe, wakati amesisitiza sana kuhusu jambo lake. Ukawaza bila jibu. Ukamwambia Linda kuwa mkifika huwezi kwenda Ikulu. Linda akakwambia huwezi kwenda popote zaidi ya Ikulu. Ukamwambia huwezi kwenda kulala chumba kimoja na Mheshimiwa Rais, kitanda kimoja, na wakati kashasema sana kuwa ana hamu na Frank. Linda akakwambia hilo waachie wao, watajua nini cha kufanya. Kadiri mlivyokuwa mnakaribia kufika, moyo wako ulizidi kujawa hofu. Mkaenda mpaka mkafika, zikaja gari za Ikulu zikawachukua, mkaondoka kuelekea Ikulu. Mlipoingia Ikulu ilikuwa saa 2 usiku. Kabla hata hujaweka mizigo sawa, ukaja wito, ukaambiwa Mheshimiwa Rais anakuja. Ukamgeukia Linda, kabla hujasema chochote akakwambia sikia, tutakuvalisha earpiece sikioni, halafu tutakuwa tunakupa maelekezo ukiwa chumbani nini cha kufanya. Akamuita yule jamaa aliyekuja naye gerezani, yule Mr. Lugo, akamwambia Lugo akupe kile kifaa. Lugo akasema bado hakijamaliziwa setting. Ukashtuka. Linda akasema sasa itakuwaje na huyu kashaitwa na mzee? Lugo akasema ndo tunakimalizia ili akiongea pia tuweze kumsikia, dakika 5 tu kitakuwa sawa. Ghafla ukaja tena wito kuwa unaitwa na Mheshimiwa Rais. Linda akakwambia wewe nenda, wakati kinamaliziwa setting, ukifika ndani zuga na chochote, baada ya dakika 5 toka, tutakuwekea halafu ndio urudi, maana inavyoelekea mheshimiwa atatoka nje yeye. Linda akasisitiza usijali, tuamini, wewe nenda, hatuwezi vunja ahadi yetu, urijali wako hauwezi dhuriwa. Ukawa unapiga hatua, miguu inatetemeka, ukaenda mpaka mlangoni, ukasimama, ukamwomba Mungu, kisha ukaingia. Kuingia huamini unachokiona.
Ukamkuta mheshimiwa yupo kama alivyozaliwa, anakusubiri huku anakunywa whisky. Hukutegemea kumkuta mheshimiwa kwenye hali ile uliyomkuta. Akakupa glasi ya whisky akakwambia karibu. Mkono ukapokea, lakini moyo umejawa uoga. Kiongozi ambaye umezoea kumuona kwenye taarifa za habari ulipokuwa nchini kwenu, unamuona akiwa kama alivyozaliwa, na ikiwa ni mara yako ya pili tu kumuona macho kwa macho. Mheshimiwa akakushika mkono akakwambia, najua unanipenda Frank, lakini sina namna. Hii ni hali ambayo siwezi kuiacha. Nisaidie tu basi, angalau iwe mara moja kwa mwezi. Huwa sipendi kutumia nguvu, usinilazimishe nitumie nguvu kama mara ya mwisho, halafu ususe uondoke kwa hasira. Tafadhali nistiri Frank, hakuna atakayeweza kunipa hii huduma zaidi yako. Ghafla ukashangaa anaanza kuongea huku anasinzia sinzia. Akasema, najihisi uchovu sana, sikia, nipe japo kidogo halafu nipumzike. Muda wote wewe umekaa kimya, huna cha kujibu. Ghafla mheshimiwa akajinyoosha kitandani akalala. Ukabaki umeshangaa, ukashusha pumzi kushukuru. Ghafla ukafunguliwa mlango, akaingia mtu ambaye humjui, akakushika kiuno akakwambia, mimi ndiyo nimefanya hivi ili tule raha zetu. Ukaputa mkono wake kuutoa kiunoni, kisha ukatoka moja kwa moja ukaenda chumba ulichomwacha Linda na Mr. Lugo. Ulipofika tu ukamwambia Linda, swala la kuulinda urijali wangu hamliwezi, nisiwafiche, sitoweza kufanya hii kazi mnayotaka niifanye, sitoweza, nipo tayari kwa lolote, tayari kwa lolote, ni uweni tu, lakini siwezi kuishi katika hali hii, na mkiendelea kunilazimisha nitajiua. Ukashindwa kujizuia, ukawa unalia. Linda akakwambia, sikia, usilie, tatizo lako wewe hutuamini, earpiece zimeshakamilika, ukiwa ndani tunaweza zungumza. Ukamkatisha na kumuuliza, mazungumzo yetu yanaweza kumzuia nini mheshimiwa? Na hata akifanikiwa kumzuia mheshimiwa, yanawezaje kumzuia mlinzi wake? Siwezi kuwa mwanaume ninayetakwa na wanaume wawili, siwezi, mwisho wake hauwezi kuwa mzuri. Mimi niacheni niende kwetu, nawaomba Linda, please, nawaomba, nilikuja kumfuata ndugu yangu, amekufa, basi niacheni niondoke, au mnataka na mimi nifie hapa? Ukawa unalia kwa uchungu huku unashindwa kuendelea kuongea. Linda na Mr. Lugo wakakuomba kuwa usubiri ndani ya kile chumba, wao wakatoka nje kuzungumza. Mazungumzo yao yakawa marefu kidogo, wakijadili ni namna gani wanaweza kufanikisha azma yao ya kuficha kifo cha Frank huku wakiulinda urijali wako. Walijadili mbinu mbalimbali, lakini kila mbinu waligundua ina changamoto. Mwisho wote wakakubaliana kuwa hawawezi kuulinda urijali wako, lakini lazima wafanye wanavyofanya, wewe uendelee na jukumu zito la kuwa Frank. Linda kwa sauti ya huruma na masikitiko akamwambia Lugo, kwa hiyo kaka wa watu lazima atalawitiwa, lakini ndio hatuna jinsi, hatuwezi tukaruhusu mheshimiwa rais afahamu kwamba Frank amekufa. Kila kitu kitaharibika. Maisha haya ya Ikulu, maisha ya kuishi unavyotaka ni matamu sana. Huku chumbani walipokuacha, ghafla ukafunguliwa mlango, akaingia Mgolwa. Ukashtuka sana. Mgolwa akafunga mlango kwa funguo, kisha akakwambia, hii tabia ulinifundisha wewe, siwezi kuishi bila huduma yako. Mwili wako ukaanza kujaa jasho, kiwango cha hofu moyoni kikawa kinaongezeka kwa kiwango kikubwa mno. Ukaona acha ujikaze, ukamwambia Mgolwa, sikia, kwa sasa naomba niache, siko sawa, siko sawa kabisa. Mgolwa akakwambia, najua huwezi kuwa sawa, najua unampenda sana mheshimiwa kuliko mimi, najua kuumwa kwa mheshimiwa kuna kutesa sana, lakini mimi nipo, nitakupatia huduma na unafahamu mimi ni zaidi yake. Akakwambia, unajua utamuua mheshimiwa, hakuna mtu yeyote anayejua juu ya ugonjwa wa mheshimiwa zaidi yetu, mimi, wewe na Dr. Zek. Sikia Frank, kansa ya kibofu husababishwa na vitu vingi, lakini kwa mheshimiwa imesababishwa na kuendekeza huduma unayompa. Fikiria mna miaka mingapi katika hili. Hata hivyo Dr. Zek ameshakwambia tena, ya uzuri ilikuwa mbele ya mheshimiwa, usimpe tena hiyo huduma. Sasa wewe unachoogopa ni nini? Mkatalie waziwazi, halafu shida zako mimi nipo nitazimaliza. Ukabaki kimya unamsikiliza kwa makini, huku moyoni ukijiambia kesi imeisha. Huku Linda na Lugo nao wanaendelea na mazungumzo. Lugo anasisitiza kumwambia Linda lazima kipatikane kitu kitakachokufanya usitamani kuondoka, maana kadiri utakavyogundua kuwa urijali wako hauwezi kulindwa, lazima utake kuondoka. Linda akauliza kama nini? Wote wakakaa kimya kwa muda.
Baada ya muda mrefu kidogo, Lugo akasema mpe penzi. Linda akashtuka sana, akamwambia Lugo, mbona unaongea vitu ambavyo haviwezekani? Lugo akamwambia, mimi ni mwanaume, najua hakuna kitu kinachoweza kumzubaisha mwanaume zaidi ya penzi. Linda akauliza, lazima liwe penzi langu? Lugo akamwambia, ukimletea mtu mwingine atajua tu ni mtego, lakini kwa kuwa wewe utakuwa naye na utakuwa unaigiza naye mume na mke, ni kiasi cha kufanya kweli tu, na ukweli ni kwamba hakuna mwanaume utakayempa penzi lisimchanganye. Najua ni ngumu, lakini vitu vigumu huwa na matokeo makubwa sana. Linda akakwambia, hilo ni jambo ambalo sijawahi kufanya tangu nizaliwe, sidhani kama nitaweza. Lugo akamwambia, wewe ni mwanamke, kujikaza kufanya jambo hilo ni kitu kinachowezekana. Yule ni mwanaume, kujikaza kulawitiwa ni kitu kisichowezekana kabisa. Sasa ili kiwezekane, lazima arubuniwe kwa penzi. Linda akakaa kimya kwa muda. Huku kwenu Mgolo akawa anaendelea kusisitiza anataka huduma. Ukamwambia uko pale una mazungumzo na Linda na Lugo, ukamsihi aondoke sababu akikutwa wanaweza wakahisi kitu. Mgolo akakwambia sawa, lakini ukimaliza uje basi. Ukamwambia sawa. Mgolo akaondoka. Huku Linda baada ya kimya kirefu sana akasema kumwambia Lugo, nitampa penzi, lakini nitafanya hivyo kwa kuwa tu nahitaji baba aendelee kuwa rais. Baada ya Mgolo kuondoka, ukawa umebaki peke yako, unatafakari na kuongea moyoni kuwa dah, kumbe mheshimiwa ana saratani. Ukajiambia kuwa umeshapata kigezo cha kulinda urijali wako, ukawa na hamu ya kueleza kina Linda na Lugo. Baada ya sekunde kadhaa wakaja. Walipofika, Linda akakwambia usijali kuhusu kuulinda urijali wako, tuna mkakati na mbinu madhubuti ya kuhakikisha mheshimiwa hatokudhuru kwa lolote. Ukataka kuwaambia kuhusu taarifa alizokupa Mgolwa, lakini ukakumbuka kuwa alikwambia ugonjwa wa mheshimiwa unajulikana na watu watatu tu, Frenki, Mgolwa na Dr. Zek. Ukaamua kunyamaza. Ukawauliza mkakati wao ni mkakati gani? Linda akakwambia tulia, watakueleza utekelezaji wake taratibu taratibu, ila wanakuahidi na kukuhakikishia urijali wako hautodhurika na utaendelea kufurahia maisha ya kimamlaka pale Ikulu. Wakakuuliza kuhusu mheshimiwa rais, ukawaambia mheshimiwa amelala, kwa hiyo hutorudi kule chumbani. Linda akakwambia basi leo utalala na mimi. Ukashtuka, ukamuuliza kwa nini? Akakwambia usipolala na yeye utalala wapi? Akakwambia unatakiwa ufahamu kuwa pale Ikulu vyumba vyako ni viwili tu, chumbani kwa mheshimiwa rais au chumbani kwa Linda. Alafu huku akitabasamu akakwambia sasa utachagua mwenyewe usiku wa leo unalala wapi. Ukamwambia nalala kwako. Basi mkaondoka kwenda chumbani kwa Linda. Alipofika tu kama kawaida yake, akavua kigauni alichokuwa amevaa, akapiga hatua na kukaa kwenye kochi. Akakwambia katika siku sina usingizi ni leo. Wewe ukamwambia katika siku nina usingizi mwingi ni leo. Sijalala kabisa tangu tulipoenda Pretoria. Sikuweza kupata usingizi. Nilikuwa nikiuwaza usiku wa leo. Nilikuwa naogopa sana. Unajua sio jambo rahisi kulala na mwanaume mwenzio anayejua kuwa wewe ni mtu wake. Linda akakwambia hebu achana na hayo mambo, tunywe, tulewe, halafu tukilewa tutalala vizuri. Ukamwambia nikilewa sana na hivyo ulivyo, naogopa nitashindwa kulala. Akakwambia ukishindwa kulala atakufanya ulale. Basi wote mkatabasamu, mkalewa we. Mwisho wa siku yakatokea ya kutokea, ukala mzigo, yani ukautoa usichana wa binti wa rais. Utamu wa penzi la binti wa rais kwako ukawa umekuchanganya sana akili, lakini utamu wa penzi lako kwake ukawa umemfanya awe chizi kabisa na kujilaumu alikuwa wapi siku zote, akawa anahangaika na wanawake wenzie. Maisha mule Ikulu yakabadilika. Rais anataka kulala na wewe, huku Mgolwa akiwa anataka akuokoe usilale na rais ili ulale naye yeye, huku binti mrembo wa rais akiwa haoni raha ya usiku bila kuwa kitandani na wewe na hawezi kulala bila huduma yako. Mheshimiwa Rais alikasirika sana alipoamka na kujikuta yupo mwenyewe kitandani. Alihisi kuna kitu amewekewa. Hisia zake zilihisi Frank ndiye amemwekea. Mheshimiwa sasa naye akaanza kupanga mbinu mbadala ili kupata huduma ya Frank. Kwa kuwa alijua Frank hataki kumpa huduma sababu amekatazwa na daktari. Mheshimiwa akapanga kutumia nguvu ili kupata huduma ya Frank. Akawa ameapa usiku wa siku ile lazima kwa namna yoyote ile apate huduma ya Frank.
Mheshimiwa akakwambia leo nitakuhitaji saa 1 kamili usiku. Usiku ulipoingia ukawa hauna hofu, ukaenda chumbani kwa mheshimiwa, sababu ulikuwa unajua ukifika utajitetea na katazo la daktari. Kufika ukamkuta mheshimiwa yupo kama alivyozaliwa. Mezani kuna chupa ya whisky na bangi kadhaa. Mheshimiwa akakwambia sawa, hutaki kunipa huduma, basi tunywe, tuvute, halafu tulale. Ukashtuka sana kuona bangi, lakini ukakumbuka kuvuta bangi ni katika tabia za Frank. Mheshimiwa akamimina pombe kwenye glasi yako na yake, kisha akachukua bangi akawasha, akavuta kidogo, halafu akakupa akakwambia uchukue uvute na wewe. Ukamwambia endelea tu, leo haupo sawa. Mheshimiwa akakwambia mbona umebadilika sana, shida ni nini? Ukamwambia hauna shida yoyote, basi tu haupo sawa. Mheshimiwa akavuta ile bangi mpaka akaimaliza. Alipomaliza akakwambia leo iwe itakavyokuwa, lazima unipe huduma, utake usitake. Siwezi kuendelea kukaa bila huduma. Wiki ya 5 hii sasa naishi bila huduma yako. Kama kufa mimi ndiye nitakayekufa, na kwa vyovyote vile ugonjwa huu mwisho wake ni umauti tu. Unipe huduma au usinipe. Hofu ikaanza kukujia. Ukaona mheshimiwa akabadilika, jicho limemtoka, akainuka, kisha akakwambia hawezi kukaa bila huduma yako. Hofu ikazidi kukujaa, ukimwangalia jinsi alivyosimama mbele yako akiwa kama alivyozaliwa, ukawa unawaza kisingizio cha kutoa ili kuunusuru urijali wako katika mazingira yale. Maumbile ya mheshimiwa yalikuwa yamesimama. Akakwambia unavua nguo mwenyewe au nitumie nguvu? Ukaona sasa hali imeshakuwa ngumu, ukasisitiza kuwa huwezi kumpa huduma sababu daktari alishakataza. Ukamwambia kama atafuata masharti ya daktari anaweza kuishinda saratani. Ulipomaliza tu kumwambia maneno hayo, mheshimiwa akakurukia, mkaanza kusukumana, yeye akitaka kukuvua nguo na wewe ukitaka kujitetea asifanye hivyo. Mkahangaishana sana. Kwa kuwa mheshimiwa ana mwili mkubwa kukuzidi, akakushinda ubavu, akafanikiwa kufungua mkanda wa suruali uliovaa. Ukajitetea sana, huku mheshimiwa naye akihangaika sana. Purukushani zikawa za muda mrefu kidogo, na kila ukiangalia unaona mheshimiwa haambiliki, hazuiliki, anataka huduma yake kinguvu. Kadiri muda unavyozidi kwenda, nguvu zinazidi kukuishia. Ikaendelea purukushani, mheshimiwa akachana suruali uliokuwa umevaa, ukabaki na boksa. Akawa anahangaika kuishika boksa aivue, iwe kwa kuichana au kawaida. Wewe pia ukawa unatumia nguvu zako zote, unahangaika kumzuia, huku kichwani akili ikifanya kazi kwa haraka kujiuliza nini ufanye ili kuokoa urijali wako. Mheshimiwa akafanikiwa kukuminya vizuri na kukuingiza kichwa chako chini ya meza kubwa iliyo mbele ya kitanda. Ukawa huwezi kujitetea. Kila ukihangaika, ukatumia nguvu zako zote lakini ukashindwa. Ukaona sasa ndio mwisho wa urijali wako, na mheshimiwa akafanikiwa kuchana boksa. Ulitumia nguvu zako zote kujaribu kuinua meza. Ulitumia nguvu zako zote kujaribu kuinua meza ile kwa shingo yako ili utoke pale ulipobanwa bila mafanikio. Kwa hali ilipofikia dakika moja mbele inamtosha kabisa mheshimiwa kukufanya anachotaka kukufanya. Hasira zimekujaa, nguvu zimefika mwisho. Kugeuza macho pembeni ukaona bastola. Hukuwa na muda wa kujiuliza kwa sababu sekunde kadhaa zikiendelea umelawitiwa. Hukujali unaweza kuitumia au huwezi. Hatima ya urijali wako ilikuwa kiganjani mwako. Ukainua mkono na kuichukua bastola. Kwa hasira ulizokuwa nazo, hukuuliza wala kujiuliza, ukageuza mkono wako, ukaelekeza nyuma, kisha ukafyatua risasi mara mbili. Ukahisi ukimya, kisha ukasikia kishindo cha mheshimiwa kuanguka chini. Ulipotoa kichwa chako kwenye meza na kugeuka nyuma kuangalia, unamuona mheshimiwa rais akiwa chini anatokwa na damu, huku jicho lake likiwa linamalizikia kuangalia juu, akimalizia kukata roho. Ujasiri na hasira vinaachana na mwili wako, na ndiyo akili inakurudia na kugundua kuwa umemuua rais wa taifa kubwa kama lile. Wakati unaendelea kujiuliza na kushangaa, ukasikia lango linagongwa kwa nguvu, huku zikisikika sauti za kina Mgolwa, Linda, Lugo, Pamoja na maafisa wengine wa Ikulu wakiita majina yenu, jina lako na la Mheshimiwa Rais, huku wakisisitiza fungueni, fungueni, fungueni mlango. Sauti za kuita fungueni hazikuita kwa muda mrefu. Ghafla kikaja kikosi maalum kikavunja lile lango la chumba cha Mheshimiwa Rais, kisha wakaingia ndani. Walipoona hali iliyokuwa ndani, wote walihamaki. Ukasikia sauti ya Linda ikiita kwa nguvu na kwa mshangao, Frank! Kisha ukasikia kishindo cha kitako cha bunduki kisogoni mwako, ukaanguka na kuzima. Baada ya pale hukujua kilichoendelea, ukaja kushtuka na kujikuta ukiwa kwenye chumba ambacho hujui ni wapi na upo peke yako. Ukajiuliza maswali mengi bila majibu. Ukawa unaletewa chakula na kuingiziwa chini ya mlango wa chumba kile. Pale katika kile chumba ulikaa kwa muda wa mwaka mzima bila ya kujua hatima yako. Siku hiyo usiku ukasikia mlango umefunguliwa, ukashtuka. Wakaja watu wawili wakakufunika uso na kitambaa cheusi. Ukajiuliza wapi unapelekwa, au ndio unapelekwa kunyongwa. Wakati unaendelea kujiuliza, ukapigwa kitako cha bunduki, ukaanguka na kuzima. Hukujua kilichoendelea. Kuja kushtuka, mbele yako unamuona Linda akiwa na mama yako mzazi na mtoto mchanga. Linda akakwambia mengi yamepita, lakini yalikuwa yanatuleta katika mwisho huu. Kutana na mwanao Francis. Ukambeba mtoto wako kwa furaha, kisha mkakumbatiana. Hapo ukafunguka ukurasa mpya na salama wa maisha yako.